Ni siku nyingine tena na kukaribisha katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC kupata habari zenye uchambuzi zaidi tukishirikiana na waandishi wetu waliobobea. Naitwa Mary Mgawe. Baadaye kidogo utaungana na mwenzangu Kenneth Bwire kwa habari za kiteknolojia. Rais wa Korea Kusini na maafisa wa Marekani wajitahidi kuhakikisha mkutano wa nyuklia kati ya Marekani na Korea Kaskazini unafanyika. Na familia za wanajeshi wa Kenya wanaopambana na Al-Shabaab Somalia wakumbwa na simanzi. Duniani Leo inaanzia hapa Marekani ambapo matarajio ya kufanyika mkutano wa kihistoria kati ya rais wa Marekani na kiongozi wa Korea Kaskazini yamepungua baada ya Rais Donald Trump kusema huenda mkutano huo wa Singapore usifanyike. Abdu Shakur Abud anatuarifu kinachotarajiwa kufanyika hivi sasa.
Mary, kwa hakika hadi kufikia hii leo haijafahamika bayana ikiwa mkutano wa Singapore uliopangwa kufanyika Juni 12 kati ya Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un utafanyika au la. Hali hii imezushwa na matamshi ya Rais Trump mwenyewe alipozungumza jana na waandishi wa habari baada ya kukutana na Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in katika White House.
Singapore and the meeting, see what happens, whether or not it happens. Well, we're moving along and we'll see what happens.
Tunaendelea mbele na tutaona kile kitakachotokea. Kuna baadhi ya masharti yanayohitaji kufanyika na ninadhani yatafanyika, na yasipofanyika hakutakuwepo na mkutano.
Trump alikataa kusema ni masharti gani hayo, akimhakikishia Kim usalama na maendeleo ya kiuchumi. Rais Moon aliyefika hapa Washington katika juhudi za dharura kama mpatanishi ili kumhimiza Trump kutoacha nafasi ya nadra kupotea, alieleza matumaini yake kwamba mkutano huo wa kihistoria utafanyika.
국내 일정이 매우 바쁘고.
Nina matumaini kabisa kwamba Rais Trump ataweza kufikia makubaliano ya kihistoria wakati wa mkutano ujao kati ya viongozi wa Marekani na Korea Kaskazini na kumaliza vita vya Korea ambavyo vimedumu kwa miaka 60.
Hali hii ya sintofahamu inatokana na tangazo la Kim wiki iliyopita kuahirisha mazungumzo kati ya Korea mbili na kusema hatahudhuria mazungumzo ya Singapore ikiwa Marekani na Korea Kusini hazitasitisha mazoezi yao ya kijeshi, na kukataa pia kusitisha mpango wake wa kinyuklia mara moja. Kwa upande wake, waziri mpya wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo, akitaka kuonyesha kwamba kuna hali ya maendeleo, alisema wanajitayarisha kwa mkutano huo.
We'll be ready in the event that it does. We're preparing, we're continuing to do our work.
Tunaendelea kufanya kazi na kupanga msingi wa mkutano utakaokuwa na ufanisi. Nina imani tutafika. Sitotabiri kitu ikiwa utafanyika au la, bali nitakachotabiri ni kwamba tutakuwa tayari.
Utawala wa Trump umeahidi kuipatia Pyongyang msaada wa kiteknolojia, uwekezaji na fedha za kutosha ili taifa hilo liweze kuwa tajiri kama taifa la Korea Kusini, kwa masharti kwamba inakubali kuangamiza silaha zake za nyuklia.
Военных договориться об этом сейчас преждевременно. Тот факт, что переговоры ядерных мусоров может происходить президент США после переговоров, является неверным сигналом для других режимов региона, считают аналитики. Если саммит Трамп объявит или возьмет меры во время совещаний, момент остается упущен.
Wachambuzi wanasema hawaamini Korea Kaskazini itakubaliana na masharti hayo yote. Basi kwa hivi sasa kila mtu anasubiri kujua ikiwa mkutano huo wa Singapore utafanyika au la.
Вадим Олещев, Малик Абуд, Юлия Алиева из Печали.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani sana Abud. Ama kwa hakika mtazamaji, ni taarifa inayofuatiliwa kwa kina duniani kote, na usiache kuangalia Duniani Leo ambapo tutakuwa tukifuatilia na kukuletea katika matangazo yetu. Naam, na katika taarifa nyingine, kamati ya mambo ya nje katika bunge la Marekani jana imezungumzia haja ya kuimarisha sera ya hifadhi ya mazingira na kuangalia mafanikio, changamoto na hatua zaidi zinazotakiwa kuchukuliwa. Mwenyekiti wa kamati hiyo, mbunge wa California Ed Royce, alizungumzia sheria inayohusu wanyamapori kuwa inasaidia katika kupambana na magaidi, magenge ya kihalifu na makundi mengine yanayojihusisha na biashara haramu ya usafirishaji wa wanyamapori na ujangili. Alielezea kuwa bado wanakabiliwa na changamoto nyingi za msingi katika kazi ya kuwalinda wanyama ambao wako hatarini kutokomezwa kote ulimwenguni. Kamati hiyo ilikutana kwa azma ya kusikiliza na kuzungumzia mafanikio ya karibuni katika hifadhi, ikiwemo hatua ya kuzuia China kufanya biashara ya pembe kwa kuunda ushirika wa umma na binafsi na juhudi mpya katika kile kinachojulikana kama sheria ya Delta.
Bwana Royce amesema moja ya mambo makubwa kuhusu Marekani ni kujitahidi kuleta mafanikio, kufanya kazi ngumu na kuvumbua na uvumbuzi wa kuwa na fursa nyingi zaidi, huku ikieleweka fika wajibu wake kwa vizazi vijavyo viwe na maisha bora. Amezungumzia mafanikio katika kulinda mazingira na hifadhi za asili ili kusaidia vizazi na kuboresha mamilioni ya maisha ya watu ambao wako katika maeneo kama bonde la mto Okavango huko barani Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Ili kuboresha usalama wa taifa wa Marekani, sheria inayojulikana kama Wildlife Trafficking Act ilipitishwa mwaka 2016, lengo kuu ikiwa ni kuzuia usafirishaji haramu wa viumbe hai ambavyo vinatishiwa kupotea na kupambana na vitisho vinavyoletwa na usafirishaji haramu wa silaha na madawa, na kusaidia kuwawezesha maafisa polisi na walinzi katika hifadhi za wanyamapori kuwa mstari wa mbele. Pia inakadiriwa kuwa biashara haramu ya wanyama inaingiza takriban dola bilioni 10 kwa mwaka. Usafirishaji haramu wa wanyamapori ni moja ya masoko makubwa ya magendo duniani ambayo inanufaisha makundi ya kigaidi kama vile Lord's Resistance Army na Al-Shabaab.
Waandishi wa habari 8 wa Korea Kusini wamealikwa na serikali ya Korea Kaskazini ili kushuhudia shughuli ya kuharibu vinu vya silaha za nyuklia katika sehemu yenye milima ya Punggye ambako Korea Kaskazini imetekeleza majaribio 6 ya silaha za nyuklia. Waandishi hao walitarajiwa kuwa miongoni mwa waandishi wenzao kutoka Marekani, Uingereza, China na Russia waliosafiri siku ya Jumanne, lakini utawala wa Seoul umesema kwamba waliachwa na ndege baada ya Pyongyang kukataa kuidhinisha safari yao. Waziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Anwar Gargash amekanusha madai kwamba jumuiya hiyo ilijaribu kuingilia kati katika uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016 kumnufaisha rais wa sasa wa Marekani Donald Trump. Gazeti la The New York Times liliripoti wiki jana kwamba mwanawe wa kiume wa Rais Trump, Donald Trump Jr., alihudhuria mkutano uliojumulisha wawakilishi kutoka Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Saudi Arabia kwa lengo la kumsaidia babake kushinda uchaguzi mkuu wa urais wa Marekani. Na kituo cha Dar al Hijra Islamic Center kilichoko Falls Church, Virginia hapa Marekani kinatoa msaada wa chakula kwa watu wasiojiweza kaskazini mwa Virginia, Washington DC, Texas, New Jersey na Illinois wakati huu wa mfungo wa Ramadhan. Mkurugenzi wa kituo hicho Tehan Jabarin amesema kwamba chakula kinachotolewa katika kituo hicho sio tu kwa Waislamu bali kwa kila mtu, na kuongezea kwamba chakula hicho kimekuwa kikiwasaidia wakimbizi wengi kutoka Iraq na Syria, lakini ni moja ya matendo mema wanayotakiwa kufanya Waislamu kote ulimwenguni wakati huu wa mfungo wa Ramadhan.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka VOA hapa Washington DC. Basi kwa wewe mtazamaji ambaye umejiunga nasi hivi sasa, nikukumbushe tu baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia. Tuangalie habari nyingine ambapo kujiunga kwa jeshi la Kenya katika vita dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab nchini Somalia kumeendelea kuzua hisia tofauti na mashaka dhidi ya familia za wanajeshi wanaoangamia nchini humo. Japo kumekuwa na wito wa Kenya kujiondoa nchini humo ukiendelea, serikali inashikilia bado askari wao watabaki nchini humo hadi taifa hilo ambalo liko kwenye vita kwa zaidi ya mwongo mmoja kuimarika zaidi. Kupata kujua mengi zaidi, tuungane na mwandishi wetu Amina Chombo. Amehudhuria moja ya mazishi ya askari wa Kenya aliyefariki nchini Somalia, na hapa anaeleza zaidi yaliyojitokeza huko.
Kwa mara nyingine mwanajeshi wa Kenya azikwa baada ya kufariki Somalia. Huyu ni mmoja kati ya wanajeshi 8 waliofariki na wengine wawili kujeruhiwa katika eneo la Dobli, kilomita 8 kati ya mpaka wa Kenya na Somalia mwezi huu. Hii ni baada ya gari walimokuwa wakisafiria kulipuliwa na bomu lilozikwa ardhini. Familia ikijawa na huzuni kwa kumpoteza kijana mdogo aliyetegemewa Henry Mwabari Mnazi aliyekuwa na umri wa miaka 24, alihudumu katika kikosi cha ulinzi kwa miaka 3.
Kwa muda ule mfupi yenye tumekuwa naye, tumeona mabadiliko katika familia yetu, lakini kumbe mtu ukimpenda zaidi, Mungu huwa anampenda Zaidi kuliko binadamu mwingine.
Takriban wanajeshi 4,000 wa Kenya wanakadiriwa kuwa nchini Somalia, ikiwa ni miaka 7 tangu kuanza kwa Operation Linda Nchi mwaka 2011 na baadaye mwaka 2012 kujiunga na kikosi cha ulinzi cha Umoja wa Afrika nchini Somalia, AMISOM. Serikali ya Kenya imekuwa ikikosolewa kwa kutotoa idadi rasmi ya jumla ya wanajeshi wa Kenya waliofariki Somalia hadi sasa tangu kuanza kwa operesheni hiyo.
Kusema la kweli, ikiwa tunaona kwamba jeshi liko kule na linaleta madhara mbali na faida, ninaona kwamba tunafaa turudi ama serikali inafaa irudi tena katika drawing board, tuangalie ni njia gani mwafaka tunaweza kutumia.
Wanajeshi wanaotumwa nchini Somalia wanakiri kuwepo kwa changamoto, hasa mbinu wanazotumia wanamgambo wa Al-Shabaab kuvamia vikosi vya ulinzi. Hata hivyo, Meja Henry Ouko wa AMISOM aliyehudhuria mazishi haya kwa niaba ya mkuu wa kikosi cha ulinzi cha Kenya huko Somalia, Lieutenant Robert Kibochi, anasema wataendelea na msimamo wao kuimarisha usalama katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
His loss will not be in vain, but rather a justification for continued by the officers and men serving in the AMISOM to achieve its mandate for which the Red Soldier demonstrated.
Kifo chake si cha bure tu, bali kinasisitiza azma ya kuhakikisha kuna amani na usalama katika eneo hili.
Tukio kubwa zaidi kutokea ni lile la Al-Ade nchini Somalia Januari mwaka 2017, ambapo zaidi ya wanajeshi 70 wa Kenya walifariki baada ya kambi yao kuvamiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Na baada ya kutoka Kenya, katika taarifa hiyo sasa umefika ule wakati wa kupata habari za kiteknolojia, na leo hapa studio si mwingine ni mwenzangu Kenneth Bwire. Bwire, karibu utupe uliotuandalia siku ya leo.
Naam, Mary, jiji la Uganda Kampala lina msongamano mkubwa sana wa magari kila siku, hasa kuanzia saa 3 ama saa 11 alfajiri hadi saa 3 usiku. Kutokana na msongamano huo mkubwa wa magari, usafiri wa pikipiki hali maarufu kama bodaboda ndio mbinu pekee kwa msafiri kufika mahala popote kwa haraka, wakati wowote na kwa bei nafuu. Lakini waendeshaji wengi wa bodaboda hawazingatii sheria za barabarani na hivyo husababisha ajali zinazopelekea vifo na majeruhi. Maafisa wa polisi nchini Uganda wanasema kwamba usafiri wa bodaboda umeua zaidi ya watu 7,000 katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Sasa kuna programu nayo imeundwa kwa lengo la kufanya usafiri wa bodaboda uwe salama jinsi ilivyo na magari ya Uber. Programu hiyo inamwezesha msafiri kuwapa wahudumu wa bodaboda waliohitimu wanaofuata sheria za barabarani na kuwajali watumiaji wengine wa barabara. Inawapa wasafiri uwezo wa kuzuia wahudumu walio na kofia za kuvaa vichwani kumlinda msafiri endapo kutatokea ajali, pamoja na kofia za kulinda nywele zao za vichwani, mambo ambayo ni nadra sana jijini Kampala. Ricky Papa Thompson ni mmoja wa waliounda programu ya Uber kwa usafiri wa bodaboda.
Problem is you don't know who to
Shida ni kwamba humjui anayetumia bodaboda wala anayeendesha bodaboda unayoitumia. Hujui kuzwa kuendesha wala nani anayekubaliwa kuwa barabarani.
Lakini licha ya kutoa huduma salama na yenye bei nafuu, programu imeshindwa kupata idadi kubwa ya watumiaji kwa muda wa miaka 4 tangu ilipoundwa. Kwako Mary.
Shukran Bwire, na taarifa za teknolojia zinakamilisha Duniani Leo. Usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Mimi ni Mary Mgawe na kutakia usiku mwema. Tuonane wakati mwingine.